Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda, nyuma kamera yuko Salim. Hapa leo kuna muda mrefu au kama miezi kadhaa tulikuwa tunasikia ile EBITOKE Comedy, EBITOKE Comedy, na waliunda kitu kizuri, mtu na kaka yake, wenyewe walikuwa wanaita mtu na kaka yake. Sijui kama wana undugu halisi, lakini tutaweza kujua leo. Muda mrefu hatujawaona, muda mrefu kila mmoja hajaonekana, lakini leo tumeweza kupata nafasi ya kukutana na kaka yake ambaye wao wenyewe walikuwa wanajiita mtu na kaka yake, na wote walikuwa wanaunda kundi la EBITOKE Comedy. Niko na Bwana Kitenge. Kitenge, nafikiri kama mnafahamu timbwili la kipindi kile Ebitoke na Mlela, lakini kakake alikuwa mstari wa mbele sana kusimamia mahusiano ya dada yake au kusimamia haki ambayo alikuwa anapaswa kuipata dada yake. Habari vipi?
Salama kabisa. Alhamdulillah, namshukuru Mungu, maisha yanaenda.
Na mimi naona kidogo shavu limesogea.
Kidogo kidogo, Mungu anajalia.
Vipi kimya naona cha muda mrefu sijawaona, makeke ya EBITOKE, makeke ya kwako kama kaka mtu, yote sioni.
Ni kwa sababu tulikuwa tuna muunganiko mkubwa kwenye komedi zetu, lakini tukapata mgawanyiko kidogo. EBITOKE anafanya kazi zake mwenyewe ambapo anafanya mziki pia na comedy, na mimi nimejikita pembeni nafanya comedy pia. Kwa hiyo majukumu ndio yanatutenganisha, na mikataba yangu ambayo nafanya mimi kama mimi ndio imenikeep busy sana. Kwa hivyo kwa sababu hatufanyi pamoja, kwa hiyo nimekuwa nikifanya peke yangu na nikifanya peke yake, lakini tupo pamoja tu.
Labda kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ile EBITOKE Comedy imegawanyika.
Yes, EBITOKE anafanya yeye kama yeye kazi zake na mimi nafanya mimi kama mimi. Lakini kwa mtu yote ambaye anatuhitaji pamoja still tunaweza tukafanya. Yes.
Lakini kama ni kwa sababu kama mliunda kundi la EBITOKE Comedy, ina maana wewe ukitaka kufanya comedy yako utaitumia EBITOKE Comedy au na yeye atatumia EBITOKE Comedy?
Hapana, yeye atafanya EBITOKE kwa sababu ile iliundwa EBITOKE Comedy ilikuwa inafanya kwa mwamvuli wa EBITOKE. EBITOKE kwa sababu yeye ni mtoto wa kike na pia katika ile kuempower women. Mimi sijataka kwa sababu ni mkubwa eti ndio niite Kitenge Comedy. Hapana. Kwa hiyo tulidecide iitwe EBITOKE Comedy kwa sababu EBITOKE mtoto wa kike kuempower wanawake. Yes, lakini mimi nitafanya Kitenge kama Kitenge peke yangu. Ndio.
Lakini wewe unaendelea na comedy, wewe unafanya comedy.
Naendelea nafanya comedy vizuri sana na sasa hivi na nilikuwa busy sana kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi nafanya nao kazi ni brand ambassador wa yes, Wakanda Messenger. Kwa hivyo nimekuwa niko busy sana kutengeneza content ambazo zinahusiana na Wakanda Messenger na comedy pia kiujumla. Yes, naendelea nafanya vizuri tena zaidi ya kipindi nilivyokuwa.
Na kutokana na ile vuguvugu la Mlela, kwa sababu nawe ulikuwa ni kipaumbele na ulikuwa mstari wa mbele kuhakikisha unatetea, wakati mwingine mpaka unamtukana Mlela. Sasa hivi mahusiano yako na Mlela yako?
Baada ya pale, sababu Mlela alijirekebisha na nikaja nikagundua kuwa mtu mbaya sana, kwa sababu unajua mtu unavyojutia kosa lako, unavyoomba msamaha, lazima usameheke na tukupokee. Kwa hiyo mimi na Mlela sasa hivi tukikutana tunasalimiana vizuri tu. Hatuna shida kwa sababu alishajua alichokifanya, na pia nguvu ya watu ilisababisha kurudisha mahusiano yetu, sababu watu wengi walikuja sema nyinyi ni watoto wa kiume, mkae chini mzungumze, wewe huwezi kugombana na mwanaume mwenzio kwa sababu ya dada yako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Lakini kuna siku ambayo tulikuja pale kwenu wakati ilipotokea ile issue ya Mlela na EBITOKE, inaonekana mlikuwa mnaishi pamoja, nyumba moja, yani mtu na kaka yake mko pale. Labda sijui kwa sasa hivi bado mnaendelea kuishi pamoja?
hapana, kwa sasa hivi hatuishi pamoja, sababu nimekuwa nikiishi na EBITOKE kwa muda mrefu tokea nimekuja hapa Dar es Salaam, nilikuwa naishi na yeye, yaani nilikuwa mama wa familia kila kitu. Sasa haiwezi miaka yote kwamba nikae kwa dadangu, maisha yanabadilika pia, lazima nipate kwangu na mimi niwe na maisha yangu binafsi. Kwa hiyo yeye, lakini tunaishi sio mbali sana, ni hapa na distance fupi tu kutoka kwangu mpaka kwenda kwake. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha tuseme kwamba kwa upande wako kidogo maisha yako yanaendelea, ila kwa upande wa dada hujajua maisha yanaendaje.
Dada Nes, unaona anaposti matangazo pale ya Kariakoo vitu ndio. Yeah, akaunti ilali inaingiza hela. Lakini kila mtu ana michakato yake tofauti. Lakini kwa kazi ambazo zinatuhitaji pamoja then tunafanya pamoja. Still ni dada yangu, whatever kinachotokea tunaendelea kuwa familia moja, tutashauriana, tutasaidiana vile vile. Yeah.
Kwa sasa hivi watu wategemee nini sasa kupitia wewe? Inaweza kajalia Mungu akajalia baadaye huko labda anaweza mkaungana tena na EBITOKE, lakini kwa upande wako sasa.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuja kutokea hapa mbeleni. Bado still mimi na ndoto zangu. That's why nilikuwa nikimshauri EBITOKE sana. Ni mtoto wa kike, ametokea maisha magumu, ametokea amepambana sana, ndio maana nikawa namshauri aje hata na initiative moja, hata aje na tuseme organization ambayo atakuja kuwasaidia watoto wa kike.
Ndio nilikuwa nataka ni apite njia hiyo. Hata na mimi pia kwa sababu nimesoma sheria, hata na mimi nije niitumie sheria yangu pale ndani. Lakini still hata asipofanya yeye, watapatikana watu wengine, na hata mimi mwenyewe kwa nguvu moja nitafanya. Kama ilivyo sasa tuna rais mwanamke, Mheshimiwa Mama Samia. Nimefurahi sana kwa sababu nahisi yani hata nisipoongea sauti yangu basi Mungu tu amesikia sauti yangu imefika, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo wanawake wanazipitia katika jamii. Ndio kama jana ameongea kwenye hotuba yake, kuna rushwa ya ngono, kuna vitu kama hivyo. Kwa kuna vitu vingi sana watu expect kuvipata kutoka kwangu mimi kwa kutumia career yangu ya sheria. Lakini cha pili ni kwamba nafanya kazi na hawa Kemet Kingdom, hii kampuni ambayo imetengeneza Wakanda Messenger ambayo ni application ipo Play Store. Kwa hiyo nitakuwa watu wasishangae nitakuwa nikitengeneza nikiwaambia kwamba tufanye hichi, kwa sababu Watanzania wengi wanahangaika ama Waafrika wengi wana ndugu zao wako nje. Kwa wale ndugu zao wanavyotaka kuwatumia pesa inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo kwa kutumia application hii ya Wakanda inaweza kuwa ni swala rahisi sana. Kwa hiyo nitakuwa nikilipigia kelele at least na sisi tukwamuke, tusogee kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes.
Kuna kitu hapo umekizungumzia kuhusu sheria, hebu iweke sawa. Wewe ni mwanasheria?
Nimesoma sheria, laws and sharia, nimesoma common law and Islamic law. Mimi ni professional kadhi kwa Waislamu. Ukija katika sheria za kinchi, sijaenda kuchukua ule muhuri wa kuwa ni advocate kabisa, lakini ni legal officer na degree ya sheria. Yes, yeah.
Lakini Kitenge, kutoka kwenye degree ya sheria mpaka ukaingia kwenye comedy hii ikoje?
Nimefanya ninachokipenda. Fanya unachokipenda as long as huwezi kufeli. Ninaishi, maisha yanaendelea na ninawasaidia wenzangu. Na hiyo sheria ndio imenisababisha mpaka sasa hivi kwenye comedy niko hapa. Mimi nina uwezo nikaenda nikampitch bosi tukazungumza. Nisiende kama comedian. Unajua ma comedian tunachukuliwa ni watu ambao wamechanganyikiwa, wamepinda maisha, ambao walikimbia shule, walifanya nini, lakini nimewashangaza mabosi wengi. Unafika unazungumza naye mpaka sasa, if kumbe uko hivi. Unajua kuna ile the other side of the person. Sio yule mtu ambao anatuona Instagram, kuna upande wa pili wa Kitenge. Sasa hapo ndo kwenye kubalance hivi vitu viwili ndio sheria yangu inatumika.
Na nafikiri mpenzi mtazamaji naye atakuwa anataka kujua hii kazi, sheria ya kadhi ni nini?
Qadhi ni hawa Islamic judges, ni majaji wa Kiislamu ambao wamesoma, ambao ni professional yao, wamesoma elimu ambayo inatokana na sheria za Kiislamu, ama wamesoma sheria za Kiislamu. Kuna kwa Tanzania sisi sio Islamic state. Nikisema Islamic state kwamba ni serikali ambayo iko chini ya sheria za Kiislamu. Sisi ni state ambayo tuko chini ya common law. Common law ndio hizi ambazo tunakwenda mahakamani tunaziona. Sasa makadhi ni wale ambao kwa mfano ukienda Saudi Arabia, zile nchi ambazo wako chini ya uongozi wa Kiislamu, ndio kuna hawa sasa ambao ni professional ambao nimeisomea mimi. Lakini Tanzania tuna sheria chache ambazo zina intermingle na sheria za Kiislamu. Kwa mfano sheria za ndoa. Kuna watu wanakwenda kufunga ndoa BAKWATA. Au sasa wakigombana mimi ndo naenda nawasuluhisha. Mirathi, vitu vingi ambavyo vinatokana na Islamic matters. Yes, huyo ndo kadhi.
Kwa hiyo wewe unakuwa ni mwanasheria au wakili wa kujitegemea.
Ndio, wana wakili wa kujitegemea. Pia hata kama serikali ingekuwa imepitisha moja kwa moja sheria za Kiislamu katika mambo ya land, vitu gani, naweza nika pia nikafanya kazi kama legal officer wa serikali. Ndio.
Mimi Kitenge naomba nikushukuru kwa muda wako mzuri, lakini pia naomba nikupongeze kwa sababu pia umejiongeza kwenda huko Wakanda. Ni kitu ambacho kwa kweli kwa mastaa wengi wanapaswa kufuata mfano wako, kwa sababu tunahitaji pia kupata vitu vingine ambavyo vina nje ya nchi ambavyo vinaweza vikatusogeza mahali moja kwenda pengine. Kwa hiyo naomba nikushukuru kwa muda wako, lakini naomba kushukuru pia kwa kuja Global TV.
Asante sana, nashukuru na nimejisikia nyumbani sana, nimefurahi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia Brother Kitenge vizuri, ameweza kuelezea uhusiano ambao uko sasa hivi kati ya Ebitoke na yeye, kundi lao lilikuwaje na vitu vingi, nafikiri umevielewa. Mimi naomba kushukuru kwa muda wako kuwa na mimi. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma ya kamera, tulikuwa na Brother Salim. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri takayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.